Karibu.
Lugari oye! Lugari oye! Hebu nione wangapi amekaribisha rais hapa. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, Spika wetu Moses Masika Wetangula, viongozi wote wakiongozwa na Mheshimiwa Gavana wetu, kanisa na wananchi wa hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rais, mimi sikujua leo hii nitaachiliwa na court on Friday, na leo hii niwe na hapa tuombe pamoja. Si Mungu amefanya maajabu baada ya miaka 8. Rais, karibu hapa Lugari. Mimi nitakuwa tuna maneno mawili alafu nirudishie program governor aseme yale ya county. Jambo la kwanza ni kushukuru kanisa. Mumeongelea juu ya umoja, unity. Nataka kuhakikishia hapa Western, ule alikuwa mono yangu bunge, ule wa Munyoro, hatagawanya sisi Waluhya. Sisi tutaungana nyuma ya Moses Wetangula na magavana wetu wakiongozwa na gavana Baraza, na sisi 2027 tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe leo hii nataka kueleza ukweli kwa sababu mimi nilipatizwa River Jordan. Wewe umesaidia hawa watu wa Lugari sana. Nikiwa muhula wangu wa kwanza 2013 nilikuja kwa ofisi yako, tukaanzisha Lugari Diploma Teachers Training College. Nikarudi kwako ukanipatia certificate ya Chevaywa TTI. Nikarudi kwako ukanipatia Mautuma KMTC, akiwa deputy president na akiwa rais, na yeye ni jirani, si atafanya mingi kushinda yeye nabii ameuliza? Kwa sababu jirani wema lazima tusaidiane. And I can assure you, William Samoei Ruto is a deliverer. And I want to tell you, watu wa Luhya, mfungue macho. Proximity to power, karibu na maendeleo, power, proximity to power. Kutoka tu hapa kwenda Sugoi ni karibu. Huyu ndio rais wa kwanza tangu 1964 yuko karibu na Waluhya. Kenyatta alikuwa karibu na Waluhya, si alikuwa Central? Alafu wa pili Moi alikuwa Baringo, huko mbali. Watatu Kibaki alikuwa Central. Wa nne alikuwa Uhuru, Central. Ule mwenye yuko karibu, jirani wa karibu, proximity to power ni nani? Ni nani? Tutasimama na Ruto. Hebu niulize watu wa Lugari, ugali yenye iko kwa meza na ile maji na